Eh? Au basi tuache out, tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi ikaonekana mimi ndo nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu. Ukienda maklabu, oh, walipi. Mpaka dakika sasa tuingie, oh sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia. Mpaka ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemuingiza mamangu, naweza nikaingiza mpaka chati za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro, nisamee nimekukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebete Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini. Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vizuri.